Wakati nikifanya ziara zangu, kulikuwa na changamoto ambazo wananchi wanazo, hasa baada ya kujenga madarasa lakini wakashindwa kuyakamilisha. Si kwa kuwa wakurugenzi ndio wanapaswa kutoa fedha kwa ajili ya upauaji wa majengo hayo, na mimi nikasema nitoe mchango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba napiga plasta madarasa hayo yaweze kuanza kutumika. Kwa hiyo leo hii tunakabidhi mifuko ya saruji 320 ambayo kati ya hiyo 230 itakwenda katika halmashauri ya wilaya ya Madaba kwenye shule mbalimbali, shule ya msingi Ruhimba mifuko 30, shule ya msingi Mtyangimbole mifuko 30. Kule kote wananchi wamejenga vyumba vya madarasa wanahitaji kukamilisha. Shule shikizi Ipupuma katika kata ya Mkongotema, na wao niliwaahidi mifuko 30. Kule kata ya Wino katika kijiji cha Lilondo kwa ajili ya nyumba za walimu tumewaahidi kuwapatia saruji mifuko 90. Lakini Ifinga ambayo ni shule ambayo iko pembezoni sana wameanzisha shule shikizi, nao wamejenga vyoo bado hawajakamilisha, tumeahidi kuwapatia pia mifuko 50. Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, amekuwa akituunga mkono. Tumejenga madarasa mengi, lakini bado nguvu za wananchi zinaendelea kutumika kwa ajili ya kujenga madarasa mengine ya ziada na kutatua changamoto ambazo zipo.
Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya DC wetu Pololet ambaye ametupatia mifuko 50 kwa ajili ya changamoto ya yale madarasa. Niseme tu sio 50 tu, hapo mwanzo alishaanza, yani yale madarasa mawili na ofisi ni msingi wa Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya ambaye alituanzishia na sasa bado anatuendelezea.
Tumefarijika sana na mkuu wetu wa wilaya, baba yetu Pololet, asante sana, ametusaidia kuweza kupunguza changamoto. Tunao watoto wengi sana shule ya msingi Sabasaba. Alivyopita akaona changamoto yetu, akatuahidi atatupa simenti mifuko 50 na sasa yametimia.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Madaba, kwanza nishukuru sana kwa ofisi ya mkuu wa wilaya kuweza kuona na kutatua changamoto ya madarasa. Kimsingi tumefarijika na tumefurahishwa sana na mchango wake.